So mmoja wa rafiki wanafunzi wangu alisema anasumbuliwa na kitu kinaitwa sciatic nerve. Sawa, ni nerve kubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Iko hapa kuanzia hapa, imeanzia originated kwenye lower back, sawa, imefika mpaka mguuni. Carry, I mean, both motors za tunasema muscle control ya mwili wa chini, okay, especially miguuni. So hii nerve sometimes inaleta maumivu, inakuwa stiff, ni kama kuna umeme, sometimes unachoma hivi, inauma vibaya sana. And most of the people wanahisi labda ni kitu ambacho kinahitaji labda wataalamu, sijui mchukue stretch. Of course stretching ina help, inasaidia sana, imesaidia sana watu kwenye swala la sciatic nerve. Stretch inasaidia. Okay, kuna few stretch nitakuja kuzipost siku moja, zinasaidia kwa ajili ya hilo. Lakini unasahau the problem. Shida ni nini? Shida ni inflammation. Sciatic nerve shida yake ni inflammation. Hii nerve ikiwa inflamed, sawa, like arteries zingine au blood vessels, ukiwa inflamed ni shida inaanzia hapo. Inflammation inasababishwa nini? Sukari ya aina yoyote ile, ngano ya aina yoyote, sijui mikate, chapati, mafuta ya mbegu. Hiyo inflammation inakuwa, lakini wewe uko tayari kula hivi vitu, kuendelea kula hivi vitu, ila uendelee kumeza painkiller. Sawa, haufanyi mazoezi vizuri, hauchezi, hautembei vizuri. Ukiambia kwani utembei na sciatic, napata nerve hapa, napata maumivu ya miguu, kiuno na miguu, ni kwa sababu vitu kama hivyo. So in order to fix that nerve, fix chakula chako, funga kuondoa inflammation. Sawa, allow mwili wako kurebuild, kwa sababu mwili wa binadamu unaweza kufanya hivyo. Usifanye, usisubiri mpaka uchelewe. Usiendelee kunywa madawa mingi, ma antibiotics, ma painkillers, unajaza matatizo kibao mwilini mwako. Unasababisha ini lako liwe na shida, lipate shida, unasababisha figo zako zipate shida. Baadaye upate kidney stones, useme nini? Baadaye kidney zifeli, useme nini? Ni chumvi, ni nyama. No, that's not true. So fix chakula chako, hiyo sciatic nerve maumivu yataondoka. Sawa, hauhitaji solution nyingine yoyote. Fix chakula, kuwa active, tembea mara kwa mara, enjoy mwanga wa jua, kula mayai, kula fat, meat.